Kana amepata maumivu Samir Mudathir Chirwa, Obrey Chirwa, Chirwa anaulazimishia ule, anaweka ndani kule Obrey Chirwa, Mahundi walikuwa wanaimba tu, Mahundi tunataka bao, tunataka bao. Kocha akaona isiwe tabu, wasije wakanilalamikia, akamweka ndani Joseph Mahundi. Obrey Chirwa alilazimisha ile kwa nguvu, akaichupu upande wa pili. Alipotokea Mahundi anajua mwenyewe, beki akisubiri auanue ule, akajikuta mtu anapita mbele yake chap. Siraji Juma yule captain alikuwa anasubiri mpira udunde auondoshe, ukadundia kunyavu, na bila shaka nyimbo ya mashabiki imelipa. Pinduka idadi ile, ikiwa tena ndani, wanacheza 1-2 vijana hawa, geuka, shuti lake shindwa kujaa mpira ule kwenye mguu. Juma achezewa ndivyo sivyo, na wanapata free kick sio mbali sana alipochezewa Israel Patrick Mwenda, na gonga mwamba bado, na gonga inaingia ndani ya nyavu, imekwenda kwenye nyavu, wanasawazisha Alliance. Dakika za usiku usiku kabisa, jioni, zikisalia sekunde tu, zikisalia sekunde, wanasawazisha Alliance. Wanataniwa vijana wa shule, lakini hapa wanaonyesha kwamba wanaweza wakapambana mpaka mwisho. Wamepambana mpaka hatua mwisho, huku anakataa, haelewi nini kinaendelea. Chirwa hivi alipangua goalkeeper. Wanacholalamika pengine ni Agrey kutumiwa kama ngazi. Ilipigwa ile na Israel Patrick Mwenda kagonga mwamba, wakati Agrey anataka kugonga ukamgusa bega Dickson Ambundo. Bila shaka hapa tutaipata sawa sawa goli lile, mwamuzi ameshaita kati. Sasa ulisukumwa, ilikuwaje? Ana kadi ya njano mwamuzi. Athiri haamini kwamba kabumbu lilisimama, lakini wasichotambua tu ni kwamba mwamuzi anaruhusiwa kutoa kadi hata kama mpira umemalizika, asije akajisahau tu. Inabidi Alando aingilie lile jambo kwamba bwana mwamuzi wetu twende, wachezaji hao wameshachemka. Shughuli tena inahamia kule kwa Mkono, Mohamed Mkono. Sasa mwamuzi wakati hawezi kuondoka na kuacha laini wake uwanjani. Mwamuzi ndiyo anatoa kadi, kuna mtu anapewa kadi na inakuwa ni nyekundu. Kadi ya pili kwa Razak Abalora, na sasa inakuwa nyekundu. Ndiyo kanuni inamruhusu mwamuzi kutoa kadi hata kama amemaliza kabumbu, alimradi wapo uwanjani. Ilipigwa ile ikagonga mwamba, wakati inarejea kawa kuna Dickson Ambundo pale, kuna Gray na ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika. Ndio hivyo, goli la kusawazisha dakika za mwishoni mwishoni kabisa, zikiwarejesha Alliance wakipata alama moja na Azam wakibakia na alama moja. Goli la mwishoni mwishoni hilo Wamepambana kweli kweli vijana wa kutoka Mwanza, lakini hatimaye wamepata faida ya kupambana kwa dakika zote.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.